Angazie masuala ya usafiri sasa, ambapo juma moja tu baada ya kuzinduliwa upya kwa sheria zinazonuia kurejesha nidhamu barabarani, inaonekana kwamba kasi ya oparesheni za utekelezaji wa sheria hizi imepungua kwa kiwango kikubwa, magari ya usafiri wa umma yakirejelea tabia za hapo awali za kukiuka kanuni za barabarani, kama anavyotuarifu Hassan Mugambi aliyekuwa barabarani hii leo.
Familia ya Kevin Otieno ingali kukubali kifo chake cha ghafla baada ya kudondoka kutoka kwa gari la uchukuzi wa umma. Nduguye akisema kwamba huenda alisukumwa nje na manamba baada ya kuhitilafiana kuhusu nauli.
Purportedly, the driver of the vehicle asked if that was somebody who had fallen down because he felt like he bumped onto something. But the conductor just said, no, that was not anybody.
Iwapo itabainika kwamba kweli huenda alisukumwa, basi ni kisa kingine kinachoonyesha utovu wa nidhamu licha ya kuwepo kwa sheria kali zinazolainisha sekta ya uchukuzi wa umma. Otieno alikuwa anatoka kazini usiku wa Jumamosi katika eneo la Juja akitarajia kufika jijini Nairobi kabla ya kwenda nyumbani. Upasuaji wa maiti uliofanywa katika hifadhi ya maiti ya Thika ulionyesha kwamba aliaga dunia baada ya kuanguka kutoka kwa gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Jumanne tunaelekea katika barabara ya Thika hapa jijini Nairobi na hali ni kama hii. Tunafuata gari hili la Spring Shuttle, nambari ya usajili KCD 118Q. Linasafirisha abiria kuelekea Githurai 44. Linaendeshwa kwa kasi ya kilomita 100 kwa saa. Kumbuka kwamba haifai kupita kilomita 80 kwa saa. Hata kabla ya mwendo mrefu, mwingine anatupita. Hali ni hiyo hiyo kwa matatu ya Murang'a Shuttle, nambari ya usajili KCN 360B. Badala ya 80, kasi yake ni ya 100 kwa saa. Ni mawili tu kati ya mengi yanayoendeshwa kiholela licha ya uwepo wa sheria zinazohitaji kuzingatia kasi ya kilomita 80 kwa saa. Ni nani aliyelaza damu kati ya maafisa wa idara ya trafiki na wamiliki wa magari wanaofaa kuhakikisha kuwa magari yao yanazingatia sheria? Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.